Mtazamaji wa UoI TV, kama jinsi ambavyo tunafahamu kwamba sakata la uchaguzi dhidi ya kuwania nafasi mbalimbali katika Chuo Kikuu cha Iringa mwaka 2022 mwaka 2023, mambo yazidi kusonga mbele, lakini hapa nipo na wageni. Hawa ni wagombea, watasema ni wagombea katika ngazi gani, kisha tutapata mengi kujua. Lakini kama bado huja subscribe channel yetu, basi fanya hivyo kwa kubonyeza alama nyekundu, kisha bonyeza alama kengele ili kuwa nasi katika taarifa mbalimbali ambazo tunazitoa hapa. Mimi naitwa Timothy Fimbo, karibu sana. Haika Mamuya pamoja na Titus Kiungo, karibuni sana.
Asante sana.
Asante sana.
Kabla hatujaanza mambo kuwa moto kidogo, natamani niwafahamu wewe ni nani na unatokea wapi na unagombea nini sasa?
Mimi naitwa Haika Herald Mamuya, ni mwanafunzi wa uandishi wa habari Chuo Kikuu cha Iringa mwaka wa pili, na pia ni mgombea wa nafasi ya makamu wa rais.
Karibu sana.
Asante sana.
Kwako Titus.
Asante. Majina yangu naitwa Titus Gaudens Kiungo. Ni mwanafunzi wa theology mwaka wa pili na ninagombea nafasi ya urais Chuo Kikuu cha Iringa 2022 2023.
Karibu sana.
Asante sana. Asante sana.
Chuo Kikuu cha Iringa, nuru mpya, hiyo ndio kauli mbiu tulionayo hapa. Sasa tukianza na wanasema ladies first, lakini kwangu mimi naanza na ushaelewa. Titus, kwa nini umegombea nafasi ya urais?
Ndio. Nimegombea nafasi ya urais kwa sababu kwanza najijua mimi ni kiongozi. Ni kiongozi kwa maana ya najiona naweza kuongoza, naweza kuwa rais wa Chuo Kikuu cha Iringa. Hiyo ni sababu ya kwanza.
Ulishawahi kuwa kiongozi mahali popote?
Ndio.
Wapi?
Nimewahi kuwa kiongozi mara nyingi. Tangu primary nimekuwa kiongozi, lakini pia kabla sijaja kusoma Chuo Kikuu cha Iringa, nimekuwa mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Niliwahi kuwa waziri wa taaluma wa serikali ya wanafunzi. Lakini pia nilipofika hapa chuo nilipata nafasi ya kuwa FR na nikapata nafasi ya kuwa spika wa bunge. Kwa hiyo nimekuwa kiongozi katika maeneo mengi.
Ndio. Sawa.
Asante sana.
Tukija kwako Haika Mamuya, kwa nini umegombea nafasi ya makamu wa rais na sio rais?
Naam. Unajua kila mtu ana mipango na mikakati yake anayojiwekea, eh? Na mimi kama mgombea wa makamu wa rais nimeona hii nafasi ndo nafasi ambayo labda naweza nikaiweza kwa wakati huu, na sio labda, ni nafasi ambayo naiweza kwa sababu kuna stage huwezi kuruka. Singeweza kutoka tu huko direct nikakimbilia kuwa rais. Lazima nianze na stage ya chini then nitapanda juu siku zinavyozidi kwenda, kwa sababu mimi napenda uongozi na uongozi uko ndani yangu. Kwa hiyo naamini siku nitapata hiyo motisha ya kugombea nafasi ya juu zaidi ya hapa, lakini nimeona nianze na nafasi ya makamu wa rais.
Uzoefu wako katika uongozi upo sehemu gani? Au ulishawahi kuonekana hapo na tumikia serikali au kitu chochote katika uongozi wako?
Kwa serikali bado sijawahi kutumikia serikali, ndo naanza hapa, lakini nimewahi kuwa kiongozi primary school, secondary school, na kote nilikopita nimewahi kuwa kiongozi.
Katika ngazi gani? Uko primary school na sekondari?
Primary school nani darasa la kwanza mpaka la nne nilikuwa class monitress, alafu darasa la sita nikawa academic prefect, na pia kidato cha nne nilichaguliwa kuwa head girl wa shule.
Aha.
Ndio.
Sawa, kabla hamjaanza kumwaga sera zenu, ulikuwa spika wa bunge nadhani katika uongozi uliopita.
Ndio. Ndio.
Ni yapi ambayo unataka kuyaendeleza yameshindwa kuendelezwa huko nyuma?
Yako mambo mengi. Of course naenda kuanzia pale ambapo uongozi uliopita ulipoishia, na mimi naenda kuyachukua kuanzia hapo na kuendelea. Na kwa sababu nilikuweko kwenye serikali kama mnavyosema, kuna mambo ambayo yalikuwa yanaendelea kufanyika, lakini kwa vyovyote vile serikali inafanya kazi kwa mwaka mmoja, haiwezi kumaliza kila kitu. Lazima ufanye mpaka mahali na wenzako waje wamalizie. Miongoni mwa mambo ambayo nafikiri nitayafanya ni pamoja na kuweka vizuri vitega uchumi vyetu. Tunavyo vitega uchumi ambavyo vilikuwa vimeanza kutendeka lakini havijafika mwisho.
Ni vitu gani hivyo?
Asante sana. Tuna jengo letu la bweni hapo kwenye mabweni ya wasichana ambalo limekula fedha nyingi tu za wanafunzi lakini bado halijaisha.
Ndio.
Nafikiri nikiingia tutamalizia. Kwa nini? Lile jengo likiisha litaingiza hela kwenye serikali ya wanafunzi.
Aha.
Lakini pia hapa chini hapa kuna mahali tumepewa na VC wetu, baba yetu Profesa Ndelilio Urio, kwamba kama serikali ya wanafunzi tuna uwezo wa kujenga vyumba vya biashara.
Ndio.
Nina imani tukifanya hizo project hizo, hata ile 18,000 ambayo tunalipa kwenye serikali ya wanafunzi, tunaweza tukajikuta baadaye haya mapato yanafidia kidogo ili tuweze kupunguza kidogo hata kwa wanafunzi tuwalegezee kidogo, kwa sababu ya mapato si yatakuwa yanasaidia kuchangia serikali yetu.
Ndio, ndio. Yeah.
Kwa hiyo hayo ni mambo miongoni mwa mambo ambayo nafikiri nitaenda kuyafanya. Yako mambo ya kiafya kama vile bima za afya bado hazijakaa sawa.
Ndio.
Kuna watu wanalipa hela zao, lakini unakuta anaweza kakaa mpaka mwaka unaisha hajapata ile kadi. Akipata shida ya kuugua anatakiwa atafute fedha nyingine ajitibie. Mimi nikiingia nafikiri hili nalo pia nitalishughulikia.
Aha.
Asante sana.
Sawa. Umegusia jengo jipya. Nadhani waandishi wengi wa habari wameweza kuweza kucover hiyo story na kuambiwa kwamba tutamalizia, lakini mwisho wa siku tunaona wamekuja na nguvu mpya kwamba jengo litakamilika na mambo yatakuwa sawa. Tuna imani hata waandishi wa habari watakapokuja kucover story ama kutafuta hiyo story kuweza kuiandika, mambo yatakuwa vizuri. Haika Mamuya, umejipangaje?
Nimejipanga vizuri kuwatumikia wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa. Ninaomba kura zenu siku ya tarehe 7, niwaoneshe ni kwa namna gani naweza kuwatumikia na kutumikia Chuo Kikuu cha Iringa.
Ni changamoto zipi ambazo umeziona kwenye uongozi uliopita? Unaweza ukazitaja afu kaelezea umejipangaje?
Kiukweli sidhani kama uongozi uliopita ulikuwa na changamoto, na kama zipo basi mimi sijaziona, ila naona tu kwamba kuna mahali ambako walifika wameishia. Basi sisi kama tukipata nafasi ya kuingia kuwatumikia wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa, tutaanzia pale walipoishia, basi tutaendeleza gurudumu.
Aha, Titus, kuna shida moja ambayo waandishi wa habari wanafunzi tunakutana nayo kubwa sana, ni ushirikiano kati ya serikali ya wanafunzi pamoja na wanafunzi. Kumekuwa na tabia ya baadhi ya mawaziri, wabunge kuto kushiriki mahojiano ambayo sisi tunakuwa tumewaomba. Muda mwingine tunawapigia simu, anawaambia njoo ukifika, nimeondoka, mwisho wa siku sasa nimetingwa sana, siwezi kuwa na wewe. Not only hao viongozi bali hata ngazi kubwa, wahadhiri pia wanashindwa kutoa ushirikiano mzuri katika hii taasisi ya uandishi wa habari. Hasa wakumbuke kwamba wao waliweza kuisajili iwe kama ni moja kati ya mahali pa kupatia uzoefu na ujuzi mwingi. Sasa hili jambo naliweka vipi?
Hilo jambo linaweza kukaa katika sura mbili. Nikianza kwa viongozi wa serikali ya wanafunzi kukwepa kukutana na waandishi wa habari. Mimi kwanza naamini mtu mwenye uhakika na utendaji wake hawezi kumkwepa mwandishi wa habari, kwa sababu atakachoulizwa ana majibu, ni mtendaji. Mtu anapomkwepa mwandishi wa habari hajiamini au anahisi kuna mambo sio mazuri yataenda kuonekana. Lakini niseme kwamba katika serikali yetu tutakayoiunda, kama kutakuwa na mtu kwenye serikali yetu, awe waziri, awe mbunge, awe nani, anaonekana kukwepa, huyu mtu kiuhalisia sio mtendaji sawa, sio mtendaji sawa, sio mtu sahihi, sio kiongozi bora. Kiongozi bora, mimi nafikiri hata utawala pia tunaweza kushauri kama wanafunzi, kama serikali ya wanafunzi, kwamba malekchara wetu, ofisi za utawala wasikwepe kukutana na waandishi wa habari. Waandishi wa habari wanachukua habari na ni wataalamu wa kujua hii habari waiandike vipi kimaadili, kwa maadili yao, nia yao. Mimi nafikiri hakuna mwandishi wa habari mwenye nia mbaya ambaye anaweza kaandika kwa maana ya kuchafua tu, lakini asiwe na maana ya kutafuta ili kujenga. Mimi imani yangu ni hiyo.
Aha.
Yes.
Sawa. Haika Mamuya.
Naam.
Kuna kitu kinaitwa school baraza advance pamoja na shule ya msingi. Na hapa nakumbuka uongozi uliopita kuna siku uliweza kuitisha university baraza na watu wakatoa baadhi ya maoni kwamba kuna tabia fulani ambazo wahadhiri huwa wanazifanya kwa wanafunzi, hasa kutoka nao kimapenzi na kuweza kuwarubuni kwa vitu mbalimbali. Wewe umejipangaje pamoja na rais wako kuweza kushughulikia hili jambo endapo kachaguliwa?
Naam. Sisi kama tukipata ridhaa ya kuwaongoza wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa, tutahakikisha tunashirikiana sio na rais tu, itabidi tushirikiane na ngazi ya uongozi wa chuo kuhakikisha tunadhibiti hivi vitendo, kwa sababu ni vitendo ambavyo vinakuwa vikiendelea mara kwa mara, lakini havijapata watu wa kuwasemea. Kwa hiyo sisi tutasimama kama wawakilishi wao. Kwa hiyo wao tutaandaa siku ambayo maalum ambayo wanafunzi watakuwa waja kuleta matatizo yao wanayopitia, alafu sisi tutayafikisha mahali husika. Kwa hiyo kwenye matatizo yao, moja ya matatizo ni haya ambayo tunategemea kwamba wamepata shida sehemu fulani, wanahitaji msaada, then sisi tutafikisha kwenye ngazi ambayo inahusika na kushughulikia hayo mambo.
Sawa, mtazamaji, tarehe 7 mwezi wa 7 ndio tutajua mapepe na mpunga upo wapi. Sasa kuna kasumba moja Titus.
Ndio.
Baadhi ya wagombea wanakimbia kamera zetu za UoI TV. Shida nini?
Nafikiri tatizo kubwa hapa Lipo kwenye kujiamini, na sifa mojawapo ya kiongozi, unaenda kusimama mbele za watu lazima ujiamini. Sasa ukikwepa kamera, manake huna uhakika na cha kusema. Kama huna uhakika na cha kusema, huwezi kuwa mwakilishi mzuri wa jamii hii. Kuna watu zaidi ya 5,000 hapa, utawasemea kweli kama unakwepa tu kamera ya hapa?
Lakini bado wanajidai kwamba wana uwezo.
Ya maneno ya mdomoni kila mtu anaweza kusema, ishu iko kwenye vitendo. Si tukutane mezani tujadili basi kama uwezo upo.
Sawa, Haika.
Naam.
Baadhi ya wagombea wenzenu wameonekana kwamba hawana ushirikiano na sisi, wakikimbia kamera wakati wanajua, sijajua kama wanataka kutumia njia ipi ya kuonekana kwa watu, kwa njia ya kupita mtaani au kwa njia ya kuonekana katika jamii ambayo inatuzunguka. Na hili swala limekuwa kama ni changamoto kubwa katika uongozi uliopita na huu hapa. Uliopita mwitikio wa wagombea kufika hapa ulikuwa ni mkubwa, lakini huu ni wachache. Naona ni wale wale ambao tunafanya nao mahojiano, baadhi wengine wanapiga chenga. Wewe wajisikiaje ukiona hivyo?
Na mimi labda niseme kwamba ujasiri ndio unaomfanya mtu aitwe kiongozi. Huwezi ukawa kiongozi alafu ni jasiri unakuwa mwoga. Ukiitwa mahali unapaswa usemee, umeamua kugombea unatakiwa usemee wanafunzi. Umeshindwa kuwasemea wanafunzi, kuwaelekeza hata kwa njia ya mahojiano, basi utaweza kuwasemea kwingine? Sidhani kama inawezekana. Lakini ujasiri ndio unaomfanya kiongozi au aitwe kiongozi.
Aha, sawa. Titus, katika swala la elimu kuna changamoto moja ambayo inakikumba sana chuo kikuu cha Iringa, hasa swala la kutokufanya mtihani kisa hujamaliza ada. Ni wiki kadhaa naibu spika Tulia Ackson ameweza kuwatangazia wabunge na kuambia kwamba anaomba tafadhali sana wale ambao hawajalipa ada, kwa maana wanafunzi wanaosoma vyuo wasiweze kuzuia kufanya mitihani. Na hii changamoto katika chuo kikuu cha Iringa ipo. Wewe umejipangaje kuweza kutatua hili swala?
Changamoto hii naweza kuitatua kwa namna mbili. Namna ya kwanza, nikishirikiana na makamu wangu Haika Mamuya, tukiwa pale ofisini katika mabaraza yetu ya wanafunzi, yale mabaraza ya university baraza, tutahakikisha tunawaasa wanafunzi ambao wana uwezo wa kumaliza ada lakini hawamalizi waweze kumaliza.
Ndio.
Wale ambao wanachukua ada wanapeleka kwenye matumizi mengine, ni vizuri wakamaliza ada. Tuje kwa wale ambao hali yake ya kimaisha ni ngumu, hajamaliza ada na kweli uhalisia wa maisha uko hivyo.
Ndio.
Chuo kikuu ni mahali ambapo cheti chako kinapatikana hapo, hukitafuti mahali pengine.
Ndio.
Yaani ukimaliza utarudi kuja kuchukua cheti chako. Nikishirikiana na makamu wangu Haika Mamuya, tutahakikisha kwamba tunakishauri chuo, kwa kuwa huyu mtu ni wenu na hana mahali pa kupata cheti, ana uwezo wa kupewa mtihani akafanya, halafu wakati aidha anaporudi anaweza siaone matokeo yake.
Ndio. Ndio.
Wengine wanaweza kuficha matokeo kidogo ili angalau apate moyo wa kutafuta alipe, lakini mtihani amefanya. Au anapokuja kuchukua cheti chake anakuja kulipa. Lakini kumnyima kufanya mtihani na mtu amesoma semester nzima si kitu sawa.
Ndio. Ndio.
Tutashauriana na utawala tuone cha kufanya. Asante sana.
Haika Mamuya, changamoto imekuwa ni kubwa sana katika masuala ya vyoo.
Naam. Vyoo.
Ndio. Kuna vyoo havipitishi uchafu, vyoo havina sabuni. Waandishi wa habari wameweza kuliwasilisha hili katika nyanja tofauti kwa kuandika kwenye magazeti, kwa kuongea kwenye TV yetu, lakini bado mwitikio ni mdogo. Ukiingia tutaona mabadiliko.
Hiyo ni moja kati ya sera zetu kama mkitupa nafasi na mkitupa ridhaa ya kupata hii nafasi. Lakini tulikuwa tumepanga kwamba tutashirikiana na uongozi wa chuo kwa sababu hilo si aliko kwenye level yetu, liko kwenye level ya chuo, lakini pia sisi kwenye kushiriki kwetu ni kushauri chuo na kuomba msaada kwenye hilo. Kwa hiyo tutashirikiana na uongozi wa chuo kuhakikisha vyoo vinazibuliwa, vile vilivyoziba na vile ambavyo vina shida na hitilafu vinarekebishwa. Na pia kwenye masuala ya sabuni pia tutaomba msaada kwa sababu sio kwamba zitolewi, zinatolewa, lakini ni huenda ni namna ya usimamizi wa namna ya kufikia kwenye hivyo vyoo vyote. Kwa hiyo tutahakikisha tunashirikiana vizuri na uongozi wa chuo kuhakikisha hilo limekamilika.
Ninapomaanisha sabuni sizungumzii za kufanyia usafi, nazungumzia zile ambazo mtu akitoka maliwatoni anapotaka kutoka anajisafisha mikono yake.
Na mimi ndo hizo hizo nazizungumzia kwenye sabuni.
Sawa. Mtazamaji, nadhani mengi sana umeweza kuwasikia. Sasa niwape nafasi waweze kuongea ya mwisho walionayo. Mimi kwangu natamatia hapa. Karibu Titus.
Asante. Mimi niseme tu kwamba siku ya Alhamisi ni siku ya kufanya maamuzi.
Ya kuweka mtu ofisini awe rais wa chuo kikuu cha Iringa, serikali ya wanafunzi. Niwaombe wanafunzi wa chuo kikuu cha Iringa kwa umoja wao, fakati zote waniamini. Nimejitoa kuwatumikia na nitawasemea, nitasimama badala yao. Wasisahau vitambulisho vyao, kwa sababu ni Sabasaba. Wanaweza wakaamua kulala, waje waweze kutupigia kura. Mimi nina uhakika na kazi, naenda kufanya kazi. Asante sana, asante sana,
Kwako Haika.
Na mimi nichukue nafasi hii kuomba ridhaa yenu wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa, mniamini nije kuwatumikia. Mimi niko tayari kutumwa na nyie kwa ajili ya kuwasimamia na kuwatumikia kikamilifu. Sisi tutasimama na sera yetu ya ukweli, uwazi na uwajibikaji, na tupo tayari kuwajibika kwa ajili yenu. Msituangushe siku ya tarehe 7, kesho kutwa Alhamis, pale Science Block kwa ajili ya kupiga kura. Asanteni.
Kabla hatujafunga, niwaombe kitu kimoja.
Ndio.
Mkifanikiwa kupita kwenye hiki kinyang'anyiro, mnapokwenda kufanya uteuzi, wateueni watu walio katika kazi.
asante.
Waliopo katika kazi, watakao wasaidia kufanya kazi, wenye moyo wa kazi.
Kazi. Asante sana, asante sana, asante sana, asante sana.
Kwa heri.